Anna al-umma, kwamba umma wote, jamii yote ya watu, lau ijtamaat, ingejikusanya, ala an yanfauka bishaiin, ili watu hao wakunufaishe wewe kwa jambo. Kama kwa mfano watu wamepanga, si tunataka tumuinue bwana kijana wetu bwana, awe mtu bwana, tunataka kumuinua bwana, tumfanye hivi tumfanye hivi. Kama wangejipanga watu wote ili wakunufaishe, lam yanfauka, wasingeweza kukunufaisha, illa bishaiin qad katabahu Allahu lak, ila kwa kitu kile ambacho Allah alikwisha kuandikia ni chako. Mungu akishakuandikia hiki chako, hicho ndio utaona hao wamefanywa ni askari wa kukusaidia, wakusaidie. Wa inijtamauna, kama wangejikusanya watu hao, ala an yadhurruka bishaiin, ili wakudhuru kwa jambo fulani. Huyu bwana ngoja tutamfanyizia, ataona, ataona, sisi hatujui, kwani sisi tutangoja tutammaliza. La, lam yadhurruka illa bishaiin, hawataweza kukudhuru ila kwa kitu qad katabahu Allahu alaik, ambacho Allah alikwisha kiandika kiwe hicho kitu ni dhidi yako, kitakudhuru. Lakini kwa wao tu hawawezi kukufanya chochote. Rufiatil aqlam, kalamu za kuandika mambo ya watu zimekushainuka. Wajaffati suhufu, na karatasi zilizoandikwa zishakauka. Una wasiwasi wa nini? Usiwe na wasiwasi, mtegemee Allah, mchunge Allah, Allah atakuwa mbele yako. Maneno haya anaelezwa kijana, bado ni kijana mdogo. Maana yake tunaambiwa wafundisheni vijana vitu hivi wakiwa bado wadogo, waamke navyo. Akitembea anajua kama hakuandikiwa madhara hayamfiki, na kama limeandikwa kwake ni mtihani, ajue hivyo mapema.